Stori ya Mesut Ozil, muuaji mwenye aibu, the shy assassin. Miaka kadhaa nyuma, Wayne Rooney akiwa Manchester United aliwahi kumsihi Sir Alex Ferguson kuuleta ubongo wa Ozil pale Theatre of Dreams. Ozil alikuwa ndoto ya kila mshambuliaji kwenye soka. Mesut alinusa kila hatua za washambuliaji, alijua njia zao na mawazo yao. Mwili wake ulienda taratibu, ila akili yake ili speed up zaidi ya binadamu wa kawaida. Alifanya tuone mpira ni rahisi sana. Extra passing skills, ball brain na accurate decision vilifanya awe bora zaidi. Misimu yake mitatu pale Real Madrid alicheza michezo 159 akiwa na asisti 80. Nini cha zaidi unahitaji kutoka kwa kiungo mshambuliaji? Alikuwa gifted na talented. Ilikuwa zaidi ya furaha kumwona akicheza mpira. Ulimtii sana Mesut. Kuna Mesut Ozil mmoja tu kwenye ulimwengu wa mpira. Ile timu ya taifa ya Ujerumani yenye watu wa shoka, Mesut Ozil alikuwa kama catalyst. Alikuwa analainisha mpira na kuupa ladha na utamu kila tukiangalia. Mesut alibarikiwa sana na alikuwa na vision kubwa sana. Macho yake yalikuwa yanaona mbali sana, mfano wa tai mwenye njaa kali. Kila pasi inayopigwa kwenye final third basi ilikuwa ni hatari kwa timu pinzani. Watapita playmaker wengi sana kwenye ulimwengu wa burudani wa soka, ila kuna baadhi ya wachezaji walijijengea pepo yao. Moja ya hao basi ni Mesut Ozil, King of Assist. Bado namtafuta Mesut Ozil mwingine na sijui nitampatia wapi. Hii ni Michezo Live.